Kisha akamkabidhi kisu, anatakiwa ichome ile picha.
The spirit of that person. And he gave him a knife. He was supposed to point towards the photo.
Akichoma kwenye picha, damu inavuja na damu pale kwenye yale maji yanabadilika kuwa maji damu.
If he could point towards blood,
Baada ya dakika chache unasikia msiba umetokea.
after a few minutes you hear funeral.
Basi huyu bwana ambaye picha yake imepelekwa kwa mganga akawa anaomba.
This person whose picture is sent to the witch doctor, he was praying.
Rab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 a. Usicheze na mtu anayeomba.
Do not pray with the person who is prayerful.
Usicheze na mtu anayeomba. Libaranoses pelemende. Ikiwa kule kwa mganga amechukua kisu, anachoma pia.
If there in the witch doctor, he took a knife. He wants to point.
Hii ilikuwa Nigeria.
It was in Nigeria.
Ushuhuda nilikuwa nasoma kwa bwana mmoja ameandika kitabu chake, anaitwa Dr.
I was reading this testimony of this person.
Olukoya, Daniel Olukoya.
He wrote a book called Dr. Daniel Olukoya.
Alikuwa anatoa ushuhuda kwenye kitabu chake kimoja kinaitwa The Mystery of Deliverance.
He was giving a testimony in his book. It's called The Mystery
Oh my God.
Siri ya Kukombolewa.
Anasema huyu bwana alikuwa mshirika wake.
This person was his,
Wakati kwa mganga wanachoma kisu, wanachoma kisu, wakiweka kisu kikigusa picha mtu anakufa.
when there was pointing a knife. When the knife stabs the photo, a person dies.
Wakati kisu kimeshuka chini kinakaribia kuchoma ile picha, ile picha iliyopo mle ndani ikabadilika, ikiwa imebakia kama sentimita moja huwezi hata kuinua juu, picha ikabadilika, ikawa picha yule mtu aliyekuwa anachoma kisu.
When the knife came, it was about to stab the photo. The picture was what was there. It turned. When it was about 1 centimeter, the photo turned. It was the photo of the person who was supposed to stab the knife.
Choma! Akajichoma mwenye kisu.
And he stabbed himself.
Usiku wa leo kuna watu wanachukua jina lako kupeleka kwenye madhabahu zao.
Tonight, there are people who are taking your name to the altars.
Oh yes.
Wanachukua jina lako kupeleka kwenye madhabahu zao,
They're taking your name to the
Oh yes.
kupeleka kwenye waganga wao, kwenye vijiji vyao.
altars to take the witch doctors to their villages.
Usiku wa leo wakiwa mbioni, yeyote anafanya chochote juu yako, wanaotegemea kukuzika, nasema utawazika wao.
Tonight, when they're in the race, whosoever that is doing anything upon you, those who are expecting to bury you, you will bury them.
Amen.
Utawazika wao.
You will bury them.
Amen.
Utawazika wao.
You will bury them.
Amen.
Utawazika wao.
Amen.
Utawazika wao.
You will bury them.
Amen.
Utawazika wao.
Bury them.
Amen.
Utawazika wao.
You will bury them.
Amen.
Waulize watu ambao waliwahi chukua jina langu wakapeleka kwa waganga kisirisiri.
Ask people who have ever taken my name to a witch doctor secretly.
Wengine walichukua picha zangu, picha za wana familia wangu, wakawa wanaomba maombi, wanajisaidia juu ya picha
Some took my photos, my family members. They were praying and
na wanafanya ushirikina.
defecating upon the photos and doing which.
Unajua kilichotokea?
Do you know what happened?
Wakajikuta wao ndio wanazidi kuharibikiwa na wao ndio wanazika ndugu zao.
They found themselves being distracted and they were burying their brethren.
Usiku wa leo yeyote anachukua jina lako kupeleka kwa mganga, they shall die one by one.
Whosoever that is taking your name to a witch doctor, watakufa mmoja badala
Amen.
They shall die one by one.
ya mmoja.
Amen.
Watakufa mmoja badala ya mmoja.
They shall die one by one. I
Amen.
Watakufa mmoja badala ya mmoja.
command them to die.
Ninawaamuru wafe.
Amen.
Any woman,
Mwanamke
Oh yes.
any man taking your name to a witch doctor, I command them to die.
yeyote au mwanaume yeyote anayechukua jina lako kwa mganga,
Die.
I command them to die.
ninawaamuru wafe.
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 Die.
I command them to die.
Ninawaamuru
Die.
I command them to die.
Die.
I command them to die.
Die.
Let them die.
Die.
Die by fire.
Die.
Die by fire.
Fire.
Die by fire.
Die by fire.
Die by fire.
Wafe kwa moto
Die by fire.
In the name of Jesus.
kwa jina la Yesu.
Amen.
Yoyote ambaye anakuloga,
Whosoever that is bewitching you,
yoyote ambaye analoga maisha yako, analoga familia yako, analoga watoto wako, anajiandaa kumwaga damu yako, usiku wa leo Bwana anaenda kudili naye.
whosoever that is witching your life, witching your family, witching your children, who is preparing to pour your blood tonight, God is going to deal with them.
Yesu anaenda kudili naye.
Jesus is going to deal with them.
Baba yangu, baba yangu, usiku wa leo ninaomba kwa ajili ya mama huyu, ninaomba kwa ajili ya kijana huyu, ninaomba kwa ajili ya kila anayetazama, yoyote ambaye jina lake limepelekwa kwenye madhabahu za giza, picha yake, nguo yake imepelekwa kwenye madhabahu za giza, wakiloga maisha yao, wakiharibu maisha yao, wakiharibu uhai wao, usiku wa leo Bwana, pambana kwa ajili ya watoto wako hawa, pambana kwa ajili ya watoto wako hawa,
My Father, my Father, tonight I pray for this mother. I pray for this. I pray for whoever is watching me. Whosoever that his name is taken to the altars, their photos or their clothes are taken to the altars of darkness, destroying their lives, destroying their lives. Tonight, Father, fight for your children. Fight for your children.
Amen.
pambana kwa ajili ya watoto wako hawa,
Fight for your children.
Amen.
pambana kwa ajili ya watoto wako hawa.
Fight for your
Amen.
In the name of Jesus.
children. Kwa jina la Yesu.
Amen.
In the name of Jesus.
Kwa jina la Yesu.
Amen.
In the name of Jesus.
Kwa jina la Yesu.
Amen.
In the name of Jesus.
Kwa jina la Yesu.
Amen.
In the name of Jesus.
Kwa jina la Yesu.
Amen.
In the name of Jesus.
Kwa jina la Yesu.
Amen.
Damu ya Yesu
The blood of Jesus
ndio damu, ndio silaha pekee inaweza ikakusaidia damu yako isimwagike.
is the only weapon that can help you, your blood not to be poured.
Unatakiwa uzindikwe,
You have to be protected and covered.
unatakiwa utengenezwe, Nataka nikwambie, unatakiwa uzindikwe zindiko la damu ya Yesu.
You Have to be mend. I want to tell you, you have to be covered by the blood of Jesus.
Wataenda kulia, wataenda kushoto, watapanda juu, watashuka chini.
They will go to the right and left, up and down.
Miaka nenda, miaka rudi.
Years go, years come back.
Watasubiri ufe, hautakufa.
They will wait for you to die. You will not die.
Nakutamkia leo hautakufa.
I talk to you, you will not die.
Amen. Damu ya Yesu.
The blood of Jesus.
Kama wewe, if you're not understanding Swahili, you may go to my YouTube.
Kama huelewi Kiswahili, unaweza ukaenda kwenye YouTube,
You listen it properly.
utaisikiliza vizuri.
Just enter YouTube,
Ingia katika YouTube,
Prophet Clear Malisa Live.
Prophet Clear Malisa,
You can hear me clearly.
utanisikia vizuri.
So usiku wa leo
So tonight,
tunaomba lakini na kuandaa kwa habari ya ibada kubwa sana.
we are praying, but I'm preparing you on the issue of a very big service on tomorrow.
Siku ya kesho tuna zindiko la damu ya Yesu.
There is the word protection.
Neno zindiko sio neno baya, ni neno zuri lenye maana ya kwamba kinga.
It's not a bad word. It's a good word. It means protection.
Isipokuwa neno hili linatumiwa sana na washirikina.
But this word is used by the witches.
Linatumiwa sana na washirikina.
It's used a lot by the witches.
Kesho hakikisha nakupatia zindiko la damu ya Yesu.
Tomorrow, make sure that I give you the incarnation of blood of Jesus.
Wanaomwaga damu za kuku, damu za ng'ombe kwenye biashara zao,
Those who are sprinkling the bloods of goats and cows in your businesses,
wewe unaenda kumwaga zindiko la damu ya Yesu.
you're going to pour the blood of Jesus.
Usilete mchezo.
Do not bring a joke.
Hili zindiko la damu ya Yesu,
This is the incarnation of blood of Jesus.
uliza wazee waliotumia
Ask the elders that I've ever used at church.
kanisani. Usinione mimi ni kijana,
Do not see me as a youth.
na vijana wengine mnakuja mnanitazama hapa YouTube, hapa Instagram, mnaongeaongea tu ovyo,
Other youth are coming to watch me on Instagram. You're just talking.
hujui hata unaongea naye nani.
You do not know who you're talking to.
Mimi ni mzee kwenye ulimwengu wa roho, Oh yes.
I am an elder in the spiritual realm.
Nasikilizwa na watu wazima.
I'm listened with the elders.
Ni mtumishi kijana pekee naongoza maprofesa.
I am a youth minister who lead the professors.
Nina wanangu wazee, wafanyabiashara wakubwa,
I have my children who are more very big business people, have prospered because of my grace.
wamefanikiwa kwa sababu ya neema hii. Wanatumia zindiko la damu ya Yesu.
You're using the incarnation of blood of Jesus.
Wewe umekaa nyumbani, huna elimu, huna hela, huna pesa,
You're at home. You do not have any education. You do not have money. You do not have money.
ulichonacho ni account ya Instagram pekee.
You only have an Instagram account.
Oh my God. Oh my God. Mungu akurehemu.
May God have mercy upon you.
Ukiona wazee,
If you see elders,
maprofesa, unaweza ukakaa chini wamsikilize Mungu.
if you see professors, can sit down and listen to God.
Mabilionea wakakaa chini wamsikilize Yesu.
Billionaires sitting down, listening to Jesus.
Hawaangalii kuna mvua, kuna jua, wako namba moja kufika kanisani.
They're not watching if there is rain or sun. They're the first people to come to church.
Ujue hao watu wamemuona Mungu.
You know, those people have ever encountered God.
Ujue hao watu wamemuona Mungu.
They have encountered God.
Usiku wa leo na nakuandaa wewe ambao unanitazama tena huko Dar es Salaam, Jumapili ya kesho, njoo ushiriki zindiko la damu ya Yesu.
Tonight, I'm preparing you who you're watching me in Dar es Salaam. Tomorrow, the tomorrow Sunday, come and
Na ukisha unapata chupa yako ya zindiko la damu ya Yesu.
make sure you have your water of the incarnation of blood of Jesus.
Wewe unasema mimi ni mfanya biashara, nina roho ya uoga. Hujazindikwa.
You're not incarnated.
Hofu ni shetani.
Fear is the devil.
Unaogopa nini?
What are you afraid of?
Hujazindikwa.
You're not incarnated.
Huyu anasema anisikii. Angel, unatumia simu gani? Naona simu yako itakuwa ina shida. Uje kesho kanisani uchukue iPhone.
Come tomorrow to church and take an iPhone.
Makusu parakate kete kete kete. Meme kospila. Wote unasikia? Kama unasikia sema andika na kupata prophet. Mukura baba baba baba. Rebebebebe kospilanta la mala mandelebele.
Puts her hand
Akishamweka usiku anachimba kaburi kimwanandani.
at night. He digs a grave.
Kimwanandani maana kaburi linachimwa hivi afu linakuwa lina kona.
He digs a grave with a corner,
Anachimba. Akishachimba inakuwa na urefu kama wa mkono.
with a height of a hand.
Anaweka yule paka. Anamweka yule paka, kuna maneno anakuwa anaongea.
He puts the cat with certain words.
Akishamweka kwenye ile kaburi yuko hai.
After burying the cat alive,
Anafunika na mbao pale na kuwa hewa itoke, anamzika kama kaburi.
he buries the cat.
Akishamzika kama kaburi,
After burying the cat,
anakaa masaa 48. Akaa masaa 48.
he stays for 48 hours.
Ukienda kumtoa yule kiumbe unakuta yuko hai na kulikuwa hakuna pumzi ya kukaa mle ndani.
After you go and take out that animal, you find it alive, and there was no any oxygen.
Baada hapo anamchukua yule mnyama, anamchanja, damu inatoka.
After he decimates
Alafu ile damu anaandika kwa maneno fulani fulani, siwezi kuyasema hapa.
and he writes with blood certain words.
Kura baba kospinanta. Anaandika, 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 anasema mimi unaitwa nani?
He writes the words, Brenda.
Mimi Brenda bin Kishura. Nikiwa sina iana na mtu. Kuanzia leo yeyote atakayekuja hapa nyumbani kwangu kufanya ABCD atakuwa halali yangu. Pa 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 pa. Baada hapo ile karatasi inaenda kutupwa baharini.
After that paper is going to be thrown on the sea.
Then yule paka anawekwa pale nyumbani.
Then that cat is kept at home.
Inakuwa mgeni akija, maana kinachofanyika roho ya yule mtu inaingia ndani ya paka.
If a visitor comes, that spirit enters in the spirit of the cat.
Mgeni akija, kama alikuja na nia mbaya, au ukienda hotelini unashangaa lazima paka aje akukague miguuni, akugusaguse na mkia, maana ana test and test.
When the visitor comes, if he comes with an evil intention, when you go to hotel, you wonder a cat must come to your legs.
Maana ukiingia sehemu kama umeenda na vitu vyako, yule paka anakung'ata, akikung'ata au akikufokea au akikupalua, unaanza kuumwa, unaweza ukaumwa kichwa.
It means the cat is testing your spirit. If you enter in a place, if you had a bad intention, that cat bites you. You start getting sick.
Kama uko vizuri unaondoka.
If you're not well, you will leave.
Hiyo inaitwa zindiko la eneo.
That is called a fortification of the area.
Unazindika biashara, maana kuna biashara ya mtu ukiingia hapo unakuta kuna mapaka paka yamejaa.
Fortify the business.
Kuna nyumba ukiingia kuna mapaka paka, yale sio mapaka, yale ni majini.
There are houses that you enter, there are a lot of cats. Those are not cats, they're demons.
Sio zote paka ni majini, mengi ni mazindiko.
Not all cats are cats, they're fortification.
Yakifika na lazima utajuaje lizindiko? Lazima lije likupige searching kwa kwenye miguu yako, linakuja kunusa miguu.
It must come to you and searching you in the legs.
Na ule mkia lazima utikiswe kwenye mguu kwamba huu mguu umekuja humu ndani ni wa heri au wa shari.
And that tail must come to your legs. Have you come with a good intention or bad intention?
Wewe unaenda kufanya biashara yako, una zindiko la damu ya Yesu.
You got to do a business without the fortification of blood of Jesus.
Utakaa kuanzia Januari mpaka Disemba uzi.
You'll stay from January to December without selling.
Usiku wa leo nakuombea kwa jina la Yesu.
Tonight I'm praying for you in the name of Jesus.
Receive power in the name of Jesus.
I receive.
Pokea nguvu kwa jina la Yesu.
Receive power in the name of Jesus.
I receive.
Pokea nguvu kwa jina la Yesu.
Receive power in the name of Jesus.
I receive.
Pokea nguvu kwa jina la Yesu.
Sasa neno zindiko ni neno la Kiswahili ingawa linatumiwa na washirikina.
Now the word fortification is also used by the witches.
Kesho nitakufundisha zindiko la damu ya Yesu linafanyikaje.
Tomorrow I will teach you the fortification of blood of Jesus.
Nimekuwa na siri za hizi ibada, zina matokeo makubwa.
I had a secret of these services.
Watu wamepona kansa, watu wameponywa HIV, watu wameponywa isivyokuwa kawaida.
They had a lot of impacts. People have been healed, cancer, HIV. People have been healed extraordinary.
Unakaa mtaa una wachawi wengi, unahitaji zindiko la damu ya Yesu.
You're in an area with a lot of witches.
Zindiko ni kinga, ulinzi.
You need a fortification of blood of Jesus. Fortification is a protection.
Neno zindiko linamaanisha ulinzi, kinga.
Fortification is protection.
Unafilisika kila mwaka, unaingiza mzigo, upati biashara itoke.
You're bankrupted every year.
Kwa jina la Yesu, safari utainuka na utatoka.
In the name of Jesus. This time you will arise and you will
Utainuka na utatoka.
Amen.
arise.
Utainuka na utatoka.
You will
Amen.
Utainuka na utatoka.
arise and go. You will arise and go.
Amen.
Receive.
I receive.
Pokea.
Receive wherever you are.
I receive.
Pokea popote ulipo.
Receive wherever you are.
I receive.
Pokea popote ulipo.
Share, share, sharing, sharing, sharing. Muda sio mrefu naanza kupokea simu.
Anytime I'll start receiving phone calls.
My God, lima koso sepele mende. Zindiko.
Fortification.
Usicheze na zindiko. Mtu anaweza akazindikwa kwa ajili ya masomo.
Somebody can be fortified because of studies.
Mtu anaweza akazindikwa kwa ajili ya elimu.
Somebody can be fortified because of education.
Kuna mazindiko mengine yanafanyika kwenye maeneo.
There's some fortification done in some areas.
Ndio maana ukifika maeneo fulani unakuta, kwa mfano, ngoja nikwambie, kuna maeneo, kuna vita mtu unapigana na watu, lakini kuna vita inaitwa vita ya mazingira.
That's why in some areas you find there are some areas, there are battles you fight with people. But there are battles, an environmental battle.
It's environmental battle.
Vita mazingira.
Usicheze na vita ya mazingira. Kila mazingira unayoingia kuna territorial spirits zina control ile eneo.
Do not play with environmental battle. Any environment that you enter, kuna mamlaka ya kiroho that controls that area.
Kwa mfano, ngoja nikupe mfano.
Example. Let me give an example.
Binti, nikutana na binti alisema kwamba yeye ameingia agano na Mungu, hatomjua mume mpaka na siku anaolewa.
I've ever met a certain lady saying he has entered a covenant with God. He will not know a man until the day she'll be married.
Na agano lake ameenda university.
And her covenant, she went in university.
Kafika university, anashangaa iko hostel.
After she reached the university, she was surprised she's in hostel.
Mabinti wenzie kila siku anarudi.
Other ladies are coming back every day.
Mabinti wenzie kila siku anarudi.
Other ladies coming back every day.
Wanarudi wamependeza.
They're coming back dressed smart.
Wamepewa zawadi za iPhone
They're given gifts of iPhones.
19. Haya. Yeye anaingia chuo anatoka.
She entered in university.
Ni mzuri, lakini anaona kama atongozwi.
She's beautiful, but she's seeing she's not being seduced.
Baadaye anaanza kuangalia wenzie.
She starts looking others.
Amesahau ambacho alikuwa ameongea na Mungu.
She forgot what she talked to God.
Anaanza kukopi maisha ya wenzie, kuvaa kama wenzie, kuishi kama wenzie.
She started copying the lives of others, wearing what others wore, living how others lived,
Anataka kuenenda kama wenzie wanavyoenenda.
moving as how others moved.
Anaanza kuazima nguo.
She started borrowing clothes.
Anaanza kwenda kama wenzie wanavyoenenda.
She started going as how others go.
Anaanza kubadilisha mazingira, yanabadilisha.
The environment changed her.
Yamemshinda imani yake.
It defeated her faith.
Anajikuta ana behave kwenye tabia ambayo hakuwa nayo mwanzo.
She started behaving in a...
Maana huyu kijana alikuwa na imani, huyu binti, lakini nguvu ya mazingira imemshinda.
This lady had faith, but the power of the environment, mamlaka ya have changed her habits.
Territorial spirits zimebadilisha tabia yake. Anajikuta tayari anakuja kushtuka na mimba yuko nyumbani, amedisco tayari.
She was conscious when she was already pregnant and she was discarded.
Mwaka 2019 nilikuwa nimeenda kufanya ibada kubwa sana.
2019, I went to do a very big service.
Nipata neema kwenda kufanya ibada kubwa sana kwenye bunge letu la Tanzania.
I got grace to do a service in the Parliament of Tanzania.
Ilikuwa ni kikao cha mwisho cha bunge. Nikapewa neema ya kuhubiri.
I got grace to minister 2018, 2019.
Ilikuwa 2018, 19. Nilitabiri sana.
I prophesied a lot.
You know me, I see your face and prophesy.
Unanijua. Ninakuona, ninakutabiria.
Unaweza kuongea vitu vingine vyote, but once you come to the prophetic, oh my God.
You can say a lot, but ukija kwenye unabii,
God has trusted me, whether you like it or not.
Mungu ameniamini. Utake usitake.
Amen.
So I prophesied deep,
Nikatabiri ndani zaidi.
deep prophecy.
Ndani zaidi.
Na mpaka ninapoondoka nikasema sirudi, nikirudi nitakuwa naenda kusalimia tu.
When I left, I said, when I come back, I'll just be greeting.
Sitafanya tena ibada.
I'll not do a service.
Kwa sababu baada ya ile ibada
Because after that service,
waheshimiwa wabunge mbalimbali, kumbuka alikuwepo Mheshimiwa Waziri Mwakyembe, alikuwepo
the honorables, I remember Honorable Mwakyembe,
Mheshimiwa Mwigulu, alikuwepo nani, walikuwepo wengi, Dr.
I remember Honorable Mwigulu and others, Dr.
More, walikuwepo wengi wengi sana, Dr.
Molo,
Mwanjelwa, wakaniandalia eneo fulani.
Dr. Mwanjelwa. They looked a certain area.
Kwa kuna mbunge mmoja wa Mbeya anaitwa nani?
There was a certain member of parliament from there.
Mama Anna ama Anna, Mama Janet. Ha? Wa miaka Mungu amguse wa mama. Sijui Njombe, sijui ni wapi.
May God touch that mother.
Wanampenda Yesu. Yaani kutana na wabunge wengine wanampenda Yesu.
She loved Jesus. I met some members of parliament who loved Jesus
Na kuna wengine wanampenda shetani.
and others who too much loved the devil.
Ndugu yangu Professor Norman, Mungu akubariki. I see you are going back
Ninakuona unarudi
Amen.
2025.
Amen.
2025.
I see you again, you are going back to the parliament.
Ninakuona unarudi bungeni.
Libarabakos Pilata. Bas. Oh my God. Unajua kilichotokea?
You know what happened?
Tell us, Papa.
Naenda kumtabiria baba mmoja.
I went to prophesy to a certain father.
Siwezi kumtaja jina.
I cannot mention him.
Namtabiria.
I prophesied to him.
Nikamwambia baba unapata nini?
I said, Father, what do you get?
Akaniambia kanisani. Kwanza alikuwa na ujasiri.
He had confidence.
Unasemaje?
What do you say?
Nikamwambia mimi naona watoto wako wawili wamekufa
Then I say, I'm seeing your two children dying, and you're no longer coming back to the parliament.
na bungeni hurudi tena. Sasa anasema, nikamwambia naona watoto wako wawili wamekufa.
I see two of your children are dead.
Akasema nilidanganywa.
I was lied.
Niliambiwa huwezi kukalia kiti mpaka uende kwa huyo mtu.
You cannot sit on the chair until you go to witch doctor.
Nikajikuta watoto wangu wawili wamepotea.
I came to discover two of my children died.
Sina amani, sina hela, sina hichi.
I do not have peace. I don't have money.
Mazingira ya siasa yanaweza yakakushinda imani, ukajikuta unabadilika, unaanza kutoa kafara.
Environment of politics can defeat your faith and find yourself changing. You start sacrificing.
Sio wewe, ila mazingira yanakubadilisha.
It's not you, but the environment changes you.
Ukiona mtoto wako ametoka nje, alienda shule vizuri, amerudi shoga, amerudi anavuta bangi, amerudi teja.
If you see your child has gone out to school well, come back as a lesbian, has come back
Oh my God. Amerudi teja.
as been drug addicted.
Amerudi teja. Mazingira ya shule maana yake yamembadilisha.
The environment, school environment has changed him, converted him.
Makususupolobolo kosisapia abakalamane rima makospilama.
Makasasapala mandelebelekos libaramakos pilanta. Mazingira yanabadilisha mwanao.
The environment changes the children.
Kuna watoto walienda shuleni walikuwa hawajazindikwa, wakarudi, wengine hawakurudi, wengine hawajarudi majumbani mwao mpaka leo hawajarudi.
The children who went to school, they were not fortified. They came back. Others did not come back. Others have never come back their homes until today.
Kuna wazazi wao watoto wao walienda shule hawajarudi.
Their parents who their children went to school, they never came back.
Kuna bwana mmoja nipigia simu akasema, Prophet, mchumba wangu yuko njiani anakuja, hajafika.
There's one person called me and said, Prophet, my fiance is on journey coming, but he has not reached.
Mazingira yanabadilisha mtu.
The environment changes a person.
Urubusi parakasesepele. Usiku wa leo nakuombea kwa jina la Yesu.
Tonight, I pray for you in the name of Jesus.
Familia yako inapata mpenyo.
Your family will get a breakthrough.
Amen. Inapata mpenyo.
It's getting a breakthrough.
Amen. Unapata mpenyo.
Getting a breakthrough.
Amen. In the name of Jesus.
Kwa jina la Yesu,
Amen. Damu yako inaweza ikatumika.
your blood can be used.
Ndio maana unahitaji zindiko la damu ya Yesu.
That's why you need a fortification of blood of Jesus.
Kuna wengine mmeshalogwa kabisa, mmekuwa target.
Some of you already bewitched.
Mwingine unaandaliwa kuwa mbuzi ya Christmas.
Some of you are prepared as a God of Christmas.
Kikundi cha wachawi kinakuandaa kuwa mbuzi ya Christmas.
A group of witches are preparing as a god of Christmas.
A Christmas God.
Mbuzi wa Christmas.
Umekuwa kama mbuzi ya Christmas. Unanisikiliza saa hizi kwenye Ebony FM.
You're like a Christmas goat. You're listening to me through Ebony FM.
Unanisikia kwenye Ebony FM.
You're listening through Ebony FM.
Umekaa.
You're seated.
Unanisikia tena redio sio yako, ya jirani.
You're listening to me with your neighborhood radio.
Ni wewe naongea na wewe.
I'm talking to you.
Umeandaliwa kuwa mbuzi ya Christmas.
You're prepared to be a god of Christmas.
Wachawi wameshakuandaa.
Witches have already prepared you.
Mchele umeandaliwa, mafuta yameandaliwa, nyama ni mwili wako umeandaliwa.
Rice is prepared. Oil is prepared. Meat is your body that is prepared.
Alafu hutaki kuja kuzindikwa.
And you do not want to be fortified.
Hutaki kuja kuzindikwa.
You don't want to come to be fortified.
Hutaki zindiko la damu ya Yesu.
You do not want the fortification of blood of Jesus.
Watoto wako wanakufa, wengine mimba yako imeandaliwa kuwa kafara.
Your children are dying. Some of your pregnancies are prepared as a sacrifice.
Nikutana na rafiki yangu mmoja, mchungaji chipukizi, alienda kuomba sehemu fulani akapata changamoto kwenye kijiji fulani.
I met one of my friends, a pastor. A pastor went to pray in a certain area and got some difficulties in a certain village.
Kijiji hicho kijiji hapa hapa Tanzania.
In that village in Tanzania,
Ningekuwa na simu ile nyingine niletee, ningempigia simu atushuhudie. Kijiji hicho ameenda kule akakuta kijijini ameenda kuhubiri huko, alikuwa anafanya shughuli zake, ikabidi amhubiri na Yesu.
he went to minister in a certain village.
Akakuta kuna kesi mpaka kwa mwenyekiti.
He found there was a case to witches took themselves to the local government.
Wachawi wamepelekana mpaka kwa mwenyekiti. Mwenzie alitoa kafara, akaua mtu, akamkopesha mwenzie nyonyo, akala nyonyo. Sasa naye hataki kuua mtu ili amlipe nyonyo lake. Yule anamdai nyonyo, wanadaiana nyonyo.
They're demanding each other breast.
Anamdai nyonyo la mwenzie.
He's demanding a breast.
Wanasema nyonyo lina maana kubwa sana kwenye mambo yao.
They say a breast has a very big meaning in their business.
Imagine mtu mmoja anadaiwa nyonyo,
Fikiria. One person is demanded a breast.
anadaiwa mguu,
Is demanded a leg.
na anawaza kulipa deni lake huko kwenye ulimwengu wa wachawi kupitia wewe.
And he's thinking to pay back his debts through you.
Alafu wewe huna hata habari.
You do not have any news.
My God. Biblia inasema siku moja kwa Mungu
The Bible says one day to God is 1,000 years.
ni miaka mingapi? Ni miaka 1000. Siku moja kwa nyumba ya Mungu ni miaka 1000.
1,000 day to God is 1,000.
Ni miaka 1000. Unataka kuishi maisha marefu?
You want to live long years.
Siku moja kwenye nyumba ya Bwana ni sawasawa na miaka 1000.
One day in the house of God is equal to 1,000 years.
Ukitaka kuongeza miaka yako,
If you want to add your years,
anza kukaa kwenye nyumba ya Bwana.
start staying in the house of God.
Siku moja, siku ya kesho, ibada ziko tatu.
One day, tomorrow, there are three services.
Ibada ya kwanza inaanza saa 12 asubuhi mpaka saa 2 kasorobo.
The first service is from 6 a.m. to 8 a.m.
Hii ni ibada ya Kiingereza.
This is an English service.
Ile ibada ya yes, yes, no, yes, no, yes, no, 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 yes, so, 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 so. Hii ni saa 12 mpaka saa 2.
This is from 6 a.m. to 8 a.m.
Kuanzia saa 2 mpaka saa 6 mchana ni ibada ya pili.
From 8 to 12,
Hii ni Sunday worship, big Sunday.
this is a second service, a Sunday worship, a big Sunday.
Ni Jumapili kubwa. Mfululizo wa Jumapili kubwa. Hii inakuwa live kupitia Wasafi TV, Wasafi FM, Ebony FM, Sauti ya Hatima, Prophet Clear Malisa YouTube, Wasafi FM YouTube, Wasafi Media YouTube, Instagram usiseme.
This will be live through Wasafi TV, Wasafi FM, Ebony FM, The Voice of Destiny, Prophet Clear Malisa YouTube, Wasafi FM YouTube. Do not speak of Instagram.
Lakini kama uko Dar es Salaam, njoo shiriki ibada hii live live, na kesho kuna bonge la surprise.
But if you're in Dar es Salaam, and tomorrow there is a very big surprise.
Surprise. Nina surprise kesho.
Mshangao.
Surprise kubwa. Ni Jumapili yako.
It's a Sunday.
Usikae nyumbani.
Do not stay at home.
Usikae nyumbani.
Do not stay at home.
Dalili ya kwanza, kuna watu wamelogwa.
The people who are witched.
Na utajuaje kwamba umelogwa?
How can you know that you're witched?
Unapigana na watu.
You're fighting with people who have carried your blessings.
waliobeba baraka zako. Mtu aliyelogwa, mtu ambaye amebeba majibu yake anapigana naye.
Somebody who's carrying your answers is fighting against.
Makusukurubukususu parabaga masusukuru mauna uromosu karabababa. Huyu anasema unafanya mengine hatuyapendi, ndio shida. Listen, wewe unasema unafanya mengine, yoyote anaishi kwa kusikia
You who you're saying, whosoever that is living through listening,
ni mtu yoyote mwenye kiwango kidogo cha akili.
it's a person with a low IQ.
Na mimi mtu mwenye akili ndogo simtaki kanisani kwangu, kwa sababu wenye akili ndogo wanajaza viti tu,
And a person with a low IQ is just filling the chairs in church.
hawatoi sadaka, hawana hela.
They do not give offering.
Kama mtu anashindwa kujaji kwamba
If somebody cannot judge, Nabii kama mimi,
a prophet like me, kusemwa lazima nisemwe,
they must speak of me.
kusingiziwa lazima nisingiziwe, kuchafuliwa lazima nichafuliwe.
They must
Huwezi kukuta nimeinua kinywa changu.
dirtify me. You can never hear me speaking.
Sasa ukiona wewe unajaji kutokana na unachosikia, watu wanafoja, wanatengeneza sauti, watu wanafanya hivi, watu wanaongea wanavyoweza kufanya.
If I see you judging through listening,
Siwezi nikaja nje nikaanza kujitetea.
I cannot come outside to
Yoyote ambaye anamtumikia Mungu wa kweli hanaga muda wa kujitetea, kwa sababu vita sio vya kwake, vita ni vya Yesu.
whosoever that is worshiping a true God has no time to defend himself, because the battles are
Amen.
Na wote wenye roho wa Mungu wa kweli
not his, the battles are of God.
Oh yes.
And whosoever has the Spirit of God, they can filter and know this is true and this is not
waga wanaweza kuchuja, wakajua kwamba hili ni kweli, hili si kweli.
Amen.
true.
Kwa hiyo wewe kama hujisikii kuja kanisani, kaa pembeni.
And so, if you don't feel like coming to church, just stay aside.
Ila wewe ambaye unataka kwenda mbinguni,
You who want to go to heaven, you want to go up, you want to be elevated.
unataka kwenda juu, unataka kuinuliwa, Jumapili ya kesho usikae nyumbani.
Tomorrow is Sunday. Do not stay at home.
Zindiko la damu ya Yesu, zindiko la damu ya Yesu.
Fortification of the blood of Jesus. Fortification of blood of Jesus.
Ibada kumaliza matatizo yako ni kesho.
The service of finishing your problems.
Dalili ya pili, mtu aliyelogwa. Mtu aliyelogwa, umeona mtu aliyelogwa ana shida,
The second sign has a problem
lakini anajua kabisa solution ipo kwa huyu mtu, lakini hawezi kuja.
and knows that there's a solution to a certain person but cannot come.
Mako sosopolo mondo lobia aprakases pelemende. So jambo la pili,
The second thing,
jambo la pili, dalili nyingine ya mtu aliyelogwa
the other sign of a person who is witched
ni kutokufika ibadani.
is not coming to the service.
Utajuaje umelogwa?
How can you know that you're witched?
Hujisikii kwenda kwa nyumba ya Bwana.
You not feel going to the house of God.
Haijalishi ni sababu ya aina gani, ila usipojisikia kuja kwa nyumba ya ibada, umelogwa.
It doesn't matter what reason it is. Not feeling like come to church, you're witched.
Umelogwa. Hiyo dalili ya kwamba umelogwa.
You are witched. That is a sign that you're witched.
Makoso sopele bele bia hapa kasasa pala mande. Umelogwa.
You're witched.
Anza kukimbia kwenye nyumba ya ibada siku ya kesho.
Start rushing to the house of God from tomorrow.
Unamtafuta Yesu, utampata.
You're looking for Jesus. You will find him.
Unabii utampata. Nina neno Bwana amenipa mambo prophecy nabii 120.
Prophecy you'll get. I have a word God has given me. 120 prophecies.
Imagine.
Fikiria.
Imagine. Imagine huyo mtu sahihi kwenye nchi hii.
Imagine that person in this country.
Hallelujah. Usifikiri shetani atafurahi.
Do not think the devil will be happy.
I am the only prophet
Mimi ni nabii pekee
ambaye Bwana amenitumia kusema mara kwanza kwa ajili ya corona.
that God used me to speak of Corona, and I prayed.
Nikaomba na corona ikasiza.
And Corona ceased.
Wakati huu hakuna nabii ametabiri
At that time, there was no prophet who prophesied
kwa habari ya ugonjwa unaokuja mwakani.
of the disease that is coming through the next year.
Mwishoni, isipokuwa Disemba basi mwakani.
If it's not December, then it's the next year.
Kirusi kinachoua kushinda corona ambacho kita affect mfumo wa kupumua.
A virus that will kill more than Corona. That will affect, people will be sleeping.
Watu watakuwa wanalala, wanachoka.
They will be tired.
Solution itakuwa watu watumie robots.
The solution will be using robots.
Hakuna prophet
There is no prophet that has seen right now.
ambaye anaona sahihi. Usifikirie ukishakuwa na neema kama hiyo shetani atafurahi.
Do not think if you have a certain grace, the devil will be happy.
Watu walione wananielewa.
The spiritual people understand me.
Oh yes.
Dalili ya tatu kwamba umelogwa,
The third sign that you're witched is you be walking.
unakuwa unatembea, unahisi kama mtu anakufuata nyuma, ukigeuka umuone.
You feel like a person is following you, and when you turn, there's nobody.
Dalili nyingine kwamba umelogwa ni kuchukiwa na kila mtu.
The other sign that you're witched is being hated by everyone.
Kila mtu akikuchukia umelogwa,
When everyone hates you, you're witched.
na kila mtu akikupenda umelogwa.
And if everybody likes you, loves you, you're witched.
Kwa nini nakwambia watu waliologwa? Kwa sababu nguvu za giza zinaharibiwa na zindiko la damu ya Yesu.
Why am I telling you people this?
Dalili nyingine kwamba umelogwa ni kutoka na damu mwaka mzima.
Another sign that you're witched, bleeding all over the ear,
Unavuja damu mwaka mzima.
bleeding throughout the ear.
Rabakos lebelekos pilanta riba baba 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 Lebelekos pilanta. Dalili nyingine kwamba umelogwa, unapendwa na kila mtu.
The other sign that you're witch, being loved by everybody.
Ukipendwa na kila mtu maana yake umelogwa.
If you're loved by everybody, it means you're witch.
Yesu mwenyewe alipendwa na wachache
Jesus also was loved by few, and others hated him.
na wengine walimchukia. Alafu wale waliokula mikate,
And those who ate the bread,
my God, bao au watu wawili,
those two people,
wengine walimchukia, wengine walimpenda.
others hated him, others loved him.
Wasingemchukia, wasingemsulubisha.
If they could not hate him, they could not crucify him.
Sasa unapendwa na kila mtu. Ukipendwa na kila mtu maana yake huna kitu.
If you're loved with everybody, it means you have nothing.
Hana hata mtu wa kukuzushia vitu.
And there is nobody to wish you something.
Hakuna hata mtu wa kukuzushia vitu.
There is nobody to wish you something.
Hakuna hata mtu wa kusema sema kidogo. Wewe umepoa kama maji kwenye mtungi.
There is nobody to... You're too calm like water in a bowl.
Unaboa. Huna kitu. Huna kitu.
You have nothing.
Hata unasali kanisa, mchungaji asemi hata kusema, hatukani.
You're in a church, a pastor is not, there is no anointing.
Hamna upako hapo. Sehemu yote shetani anateswa, lazima ajitahidi kuhakikisha watu wana la shetani waga akae kimya.
Any place the devil is tormented, he must struggle. He never stays silent.
Ukiona unapendwa, unapendwa manake nenda mchungaji ambaye anapendwa na kila mtu, nionyeshe ushuhuda kuna mtu anaponya kansa hata mmoja.
If you see you're too much loved, go to a pastor who is loved by everybody. Show me a testimony of somebody who is healed cancer.
Hakuna anayepona kansa, hakuna anayepona HIV.
There's nobody healing cancer or HIV.
Hakuna brutal. Naposema testimony, that is a brutality, brutal testimony. No one. No one.
Shuhuda halisi.
Yesu alipotembea alitembea na shuhuda.
When Jesus walked, he walked with testimonies.
Hawakumsulubisha Yesu kwa sababu
They did not crucify Jesus because
alifanya miujiza. Walimsulubisha kwa sababu alisema mimi ni mwana wa Mungu.
he did wonders. They crucified him because he said, I am the Son of God.
Lazima kuwe kuna balance, kunaitwa the law of balance.
Sheria ya uwiano.
Ndio maana Mungu alivyokuwa ameumba mbingu,
That's why when God created the heaven,
malaika Lucifer alikuwepo mbinguni.
Lucifer was in heaven.
Angemwacha shetani abaki mbinguni.
If he could not, if he could leave Lucifer in heaven,
Ili kuwe kuna balance, inaitwa the law au sheria ya balance. Ndio maana Mungu ilibidi kuwe kuna nuru, tena kuwe kuna giza.
sheria ya uwiano, there was to be light, also darkness, to angels
Kuwe kuna malaika, tena kuna mapepo.
and demons, appearance of rights, and
Kuna haki, tena kuna uasi. Ndio maana alimwacha shetani. Alikuwa na uwezo wa kumteketeza.
that's why he left the devil.
Ili kuwe kuna law of balance.
Sheria ya uwiano.
Mobababakos. Kesho Stella TZ, Stella Tizo, kesho fika kwa nyumba ibada.
Tomorrow, tomorrow come to church, Stella.
Usikae nyumbani. I see death. Tena naona huyu binti Stella.
Ninaona mauti.
Stella, I see death.
Ninaona mauti.
I see death.
Ninaona mauti.
Sijui una watoto wangapi?
I do not know how many children you have.
But I see death. I see death upon a man.
Lakini ninaona mauti. Ninaona mauti kwa mwanaume.
Mwanaume. Jina naanza na herufi M A M A. I see the death.
Ninaona mauti.
M A M A M A K. Something like that. M sijui ni nani. Roho Mungu anakufungua usiku wa leo.
The Holy Spirit is delivering you tonight.
I cancel death
Nina cancel
Amen.
in the name of Jesus Christ.
mauti. Kwa jina la Yesu.
Amen.
In the name of Jesus.
Kwa
Amen.
In the name of Jesus.
jina la Yesu. Kwa jina la Yesu.
Amen.
In the name of Jesus.
Kwa jina la Yesu.
Amen.
Kama uko mbali, kama uko mbali,
If you're far, if you're very far,
kama uko mbali,
if you're very far,
fuatilia ibada kupitia Wasafi.
follow the service through Wasafi, Wasafi TV,
Wasafi TV, peji zangu za Prophet Clear Malisa YouTube,
my social media pages,
fuatilia.
follow.
Lakini tafuta namna
But find a way.
tukuagizie zindiko la damu ya Yesu likufikia hapo ulipo.
We bring you the fortification of blood of Jesus.
Sikufichi. Zindiko la damu ya Yesu nimelifanyia kitu.
I have done something.
Siwezi kukwambia shika maji naombea zile zindiko la damu ya Yesu. Haiwezekani. Zindiko la damu ya Yesu, kuna kitu kimefanyika.
The fortification of blood of Jesus. There is something that is done.
Rababakos lebebekos pilanta labalamande lebele. Can you bring your phone? I want to pick up some calls. God bless you, Lorraine, in the name of Jesus. Usikesho, usikose ibada.
Tomorrow, do not miss the service.
Usikose ibada. Ibada ya tatu inaanza saa 6.
The third service starts from 12 p.m.
Imagine. Ibada ya tatu inaanza saa 6
From 12 o'clock
mpaka saa 12 jioni.
to 6 p.m.
Kuanza saa 6.
From 12 o'clock
Saa 6 mpaka saa 12 jioni.
to 6 p.m.
Prayer after prayer, miracle after miracle.
Maombi badala ya maombi.
Prayer after prayer, miracle after miracle.
Maombi baada ya maombi. Muujiza baada ya muujiza.
Yesu Kristo anataka kukugusa.
Jesus Christ wants to touch you.
Yesu Kristo anataka kukufungua.
Jesus wants to deliver you.
Njoo na ili zindiko la damu ya Yesu.
This fortification of blood of Jesus will walk in your house.
Litatembea nyumbani kwako, utamwaga nyumbani kwako.
You will sprinkle in your house.
Lingine nitakufundisha. Kuna part unafanyia zindiko la damu ya Yesu, watu wanatakiwa hata kuona.
I will teach
Oh my God. Mungu akubariki sana na imani unabarikiwa. Muda sio mrefu
Amen.
in no few time.
naenda kutamka baraka juu yako.
I am going to speak blessings upon you.
God bless you.
Mungu akubariki.
God bless you.
Mungu akubariki.
In the name of Jesus.
Kwa jina la Yesu.
Mungu awabariki wale ambao wanatuma sadaka zao.
May God bless you.
Barbara Ernest, usiku wa leo kuwe na mtembeo wa Mungu nyumbani kwenu.
Who you're
Amen.
Kwa jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai.
tonight, let there be a movement of God in your house.
Amen.
Natamka baraka juu ya familia yako.
I speak blessings upon
Amen.
In the name of Jesus.
your family. Kwa jina la Yesu.
Amen.
Michael, naibariki sadaka yako pia.
Michael, I bless your offering.
Evelyn, huyu anasema Michael jamani. Evelyn, naibariki sadaka yako pia.
Evelyn, I bless your offering.
I speak favor over your life in the name of Jesus.
Ninatamka kibali kwenye maisha yako kwa jina la Yesu.
Me Bridix, I see the blessings of the Lord coming upon your life.
Ninaona baraka za Mungu zinakuja kwenye maisha yako.
Mekokoko sisa palamande lebele kiata. Liba alamande lebele koses. Yasema Michael, mimi kaniacha. Ndio, mahusiano yamekufa. Nenda mbele, move on. Ukiachwa achika mwanangu. Nikuombee Mungu akupe bwana mzuri kuliko huyo.
Let me pray to God to give you a very good husband.
In the name of Jesus. Sababu sikufichi.
I'm not lying to you.
Kukaa kwenye mahusiano ya kuyaombea
Staying in a relationship to be praying for ni stress.
is very stressful. Kila siku naenda kukutana na mchungaji umepata prayer point.
Every day you go to a pastor and have a new prayer point.
Sio sawa.
It's not good.
Sio sawa. I pray for God to give you a prayer partner, not a prayer point.
Mungu akupe mwenza, sio ombi.
Unapata mchumba ambaye umepata prayer point. Kila siku pastor, naomba uniombe.
You get a fiance, you get a prayer point.
Maombi, mahusiano nashikilia na maombi kama ilizi.
Relationship you're holding with prayers, like if you don't pray, somebody won't look for you.
Usipoomba mtu akutafuti. Anatakiwa uboost na maombi masaa 24 ndio mtu anakupigia simu.
You have to boost with prayers for somebody to call you.
Hello baby. Ah ah. Ah ah. No, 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 no.
Hapana.
No, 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 no.
Hapana.
No, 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 no. Zabarakata. Zindiko la damu ya Yesu linakutambulisha kwenye ulimwengu wa kazi, ulimwengu wa biashara, ulimwengu wa kipato kizuri.
Fortification of blood of Jesus announces you in the realm of,
Ukiona unachika chika sana maanake huna kibali.
if you see you're too much into breakups, it means you have no favor.
Kizindiko na zindiko la damu ya Yesu, lile zindiko linaanza kuongea kwa niaba yako.
Oh, yes.
Fortification of blood of Jesus will start to speak instead of you.
Unaanza kuwa na kibali. In the name of Jesus.
You start having favor.
Amen.
God bless you, Lorraine. God bless you all.
Mungu akubariki, Rolene.
In the name of Jesus. Mungu awabariki watu wanatazama.
May God bless you all who are watching me.
Naona Yesu anawabariki watu.
I see Jesus blessing people.
In the name of Jesus Christ, I see turn around and turn around and turn around.
Ninaona mgeuko.
Kaisimi Baba, naomba niombee nipate kazi in the name of Jesus. Nataka tuma sadaka yako kwa ajili ya maombi siku ya leo.
Send your seed
Unaweza ukatuma sadaka yako kupitia 0684 34 30 08.
0684 34 30 08.
Wale ambao tunaomba nao kila siku wanaelewa. Huyu Mungu ambariki, ametuma sadaka yake, anaitwa Gift Mkombole.
May God bless.
Gift Mkombole, kuna turnaround ambayo Mungu analeta kwenye maisha yako usiku wa leo.
Gift. There is a turnaround that God is bringing into your life.
Nasafiri kwenye ulimwengu wa roho. Huyu nani?
I travel in the spiritual realm.
Ni Ali. Ali, God bless you. Mungu akubariki kwa sadaka yako Ali. Oh my God. Oh my God. Ali nasafiri, Ali nafika mpaka nyumbani kwenu. Nilikuwa nataka nitabiri kwa ajili ya Gift, lakini all over the suddenly Mungu ananionyesha Ali.
Ali, Ghafla God is showing me Ali.
Nilivyokuwa naibariki sadaka yako, I saw myself in your house and I saw, namuona mwanamke akiwa na shida ya mguu wa kushoto, ni kama kuna hali ya paralysis.
As I was blessing your seed, nimejiona kwenye nyumba yako. And I'm seeing a woman having a problem of the right leg.
Nasikia Jennifer, Jennifer.
It's like mapozo.
Roho Bwana anasema hivi, Mungu anamponya Jennifer mke wako, hapata kuwa na paralysis, hatopooza katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai.
The Spirit of God is saying she's healing Jennifer. There will no longer be paralysis. She will never paralyze. In the name of Jesus.
Amen.
Lakini wewe ambaye unataka kupiga simu, unahitaji laina yote, unatazama YouTube, unatazama Instagram, unasikia kupitia radio Ebon FM, unasikia kupitia sauti ya Atma FM, haujachelewa.
Who you want to make a phone call with any need, you're watching me through YouTube, through Instagram, you're listening through Ebony FM, through the Voice of Destiny FM. You're not late.
Unatazama kupitia TV, unaweza ukapiga kupitia 0
You're watching me through TV. You can call through 0
745
785
80 11 11.
80 11 11.
Hiyo ni namba ya kupiga.
That is the number to call.
Hiyo namba ya kupiga. Hiyo ni namba ya kupiga.
That is the number to make a phone call.
Lakini namba ya kutuma sadaka, unaweza ukatuma sadaka yako kupitia namba ya Airtel
But you can sow your seed through Airtel number
0684. Kwa wale ambao wananitazama kupitia YouTube, wananitazama kwenye TV wanaona kwenye screen yao 0684 34 30 08.
0684. 0684 34.
May the Yeah.
Nimejifunza kuhusu zindiko la damu ya Yesu.
Amina Charles.
Ndio.
Ungetamani kuombea nini au nitamke eneo gani la maisha yako jioni ya leo?
Baba, nilikuwa naomba unitabirie kuhusu maisha yangu kwa sababu naona nimechoka kabisa sasa.
Ushakuwepo Kilimanjaro?
Ndio.
Because
Ndio nilikozaliwa.
Kwa sababu naona ulivyosema nitabirie maisha yako, all over the sudden Lord Bwana akanitoa hapa nilipo akanipeleka Kilimanjaro na nikaingia kwenye kijiji. Nikawa naona mayai 1 2 3 4 5 6. Mlizaliwa watoto wangapi?
Wa tatu, wa nne, mmoja, wawili wamefariki.
Nilikuwa naona watu sita kwenye familia yako wakiwa wanafungwa. Roho Bwana ananiambia hivi, hata hao waliokufa ni kwa sababu ya nguvu ambayo ilikuwa imewafunga hapo kwenu. Ina maana watu wanne, nilikuwa naona mayai sita, manake watoto wanne plus baba na mama These are the 6 people ambao mtu aliattack familia yote akaifunga. Usiku wa leo Bwana anasema hivi, nisikuombee kitu kimoja kimoja. Nitamke maombi ya uponyaji wa hatima yako Bwana Charles, na utaenda kuinuka.
Amen.
Usiku wa leo natamka baraka juu ya maisha yako. Hatima yako Charles ikafunguliwe kwa jina la Yesu.
May your destiny be delivered.
Amen.
Pokea mpenyo kwa jina la Yesu.
Receive breakthrough.
Amen.
Hichi ndicho kinachotokea kwenye maisha yako sasa hivi. Umekuwa unaanza vitu vinakufa.
Kweli.
Unaanza project zinakufa, vitu vinaishia njiani. Huwezi ukasimama.
Ni ukweli.
Chochote unakufa, kinagusa kinakufa, kinaharibika.
Ni ukweli.
2024 nasikia Roho wa Bwana anambia chochote utaanza kitastawi.
Amen.
Utaingia mwaka mpya na kishindo.
Amen.
Ulishawahi kufika kanisani?
Mara mbili.
Mara mbili. Naomba kesho umepanga kuja ibada ngapi?
Kesho nina kazi, ninapeleka mtoto hospitalini na pia nina kazi kidogo, kwa hiyo sitaweza kufika.
Mungu akubariki na mtoto wako aponye kwa jina la Yesu.
Amen.
God bless you.
Amen.
Amen. Oh my God. Yesu anayajua maisha yako. Oh, Mungu akubariki yote anatuma sadaka yako 06 anasema naomba ubariki maisha yangu. Kama unataka piga simu. Piga simu 07
07
45.
45 80 1111.
Oh my God. Natamka hautakufa bali utaishi.
I speak, you will not die, but you will live.
In the name of Jesus.
Kwa jina la Yesu.
My God. Hello?
Halo,
Unapiga simu kutoka wapi?
nipo Kitunda.
Unataka Mungu akufanyie nini usiku wa leo?
Prophet, nilikuwa naomba unitabirie kuhusu maisha yangu.
Ushawahi kufika kanisani?
Ndio,
Eh?
ndio nimewahi.
Hii namba ya sadaka usipige, ile namba ya Airtel usipige, tunapiga namba ya Voda pekee yake. Rama koses pele mende lebia apara koses. Wewe na huyu ndugu ni alitoka kupiga simu, ni mnafanana, ni ndugu zenu, ni ndugu.
Hapana.
Kwa sababu na wewe nasafiri mpaka Kilimanjaro.
Ndio,
Roho Bwana ananiambia nivunje laana ya ugonjwa wa sukari.
ndio.
Nani ana sukari?
Sukari hamna, ila mama yangu tu ni mgonjwa.
Nasikia shua, shai, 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 shayo, shayo.
Naitwa Benjamin Shayo. Ndio, ndio ukoo wangu.
Laana ya sukari inatembea kwenu, ndio inayotaka kuja kumaliza mamako.
Mama mpaka sasa hivi ni mlemavu zaidi ya miaka 20, hatembei, yupo nyumbani.
Yuko wapi mama? Yupo kijijini.
Ni ndio.
Unaweza ukaja na picha yake.
Naweza nikaja naye.
Natamka una mdogo wako yote ana jina la herufi A. A. Alex.
Alex ni mimi na majina, natumia majina mawili.
Roho Bwana ambaye anakubariki Alex.
Amina.
Turnaround inakuja kwenye maisha yako Alex.
Mgeuko unakuja kwenye maisha yako.
Pokea kibali Alex.
Amina.
In Jesus name, amen. Hello? Hello?
Halo,
Unapiga simu kutoka wapi?
natokea Tabata.
Hello?
Natokea Tabata.
Hello?
Halo.
Ngoja.
Halo.
Yes. Usiku wa leo unanisikia?
Bwana Yesu asifiwe.
Amen. Amen. Unapiga kutokea Tabata?
Natokea Tabata.
Aisee, simu yangu inataka kuzima.
Baba,
Unataka Mungu akufanyie nini usiku wa leo?
aniweze nani nipate uzao na kiuchumi.
Kwa jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Roho wa Mungu anayagusa maisha yako.
Amina.
Kwa sababu ninasafiri kwenye ulimwengu wa roho. Mume wako anaitwa nani?
Anaitwa Ima.
Eh?
Anaitwa Ima. Baba, niombee nisaidie.
Kuna umetafuta mtoto kwa muda gani?
Miaka miwili sasa, mpaka mwakani miaka miwili.
Nataka kesho niombee na mtaenda kuzaa, kwa sababu kati ya wewe mnavuta bangi wote au sigara
Yeye anavuta.
sana? Unavuta na wewe unaanza sasa.
Hapana, sivuti.
Nasikia Latifa. Huyu anaitwa nani? No, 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 no. Usipige hii kwenye namba ya, usipige kwenye namba ya Airtel.
Do not call through my Airtel number.
Kuna watu hawasikii Kiswahili.
The people who do not
Lababakos Pilanda. God bless you.
Mungu akubariki.
Naomba upige kwenye 0745.
Call through 0745
Yes. In the name.
Lakini kumbuka ibada ya kwanza kesho inaanza saa 12 asubuhi.
But remember the first service is from 6 a.m. to
Saa 12 kamili au na nusu?
6 o'clock.
Saa 12 na dakika 15.
6 past 15.
Pastor Joel, Pastor Rebecca, Prophet of Destiny, we are there to minister to you.
Tuko kwa ajili ya kukuhudumia.
Amen.
And tomorrow we are going to usher you with the blood of Jesus.
Na kesho
Amen.
I feel anointing.
tutakuhudumia kutumia damu ya Yesu.
Amen.
I feel the anointing. I feel the power.
Ninasikia upako, ninasikia nguvu.
Rubukusa paramande lebelekete. Nimemwona
Anapendeza. Nimemwona.
Labarakos.
Anapendeza.
Beatrice Luke, naiombea familia yako siku ya leo. Yote unanitazama sahihi, shika maji hapo ulipo.
Whosoever you're watching me right now, hold your water.
Libaranosis. Andaa maji.
Nimemwona.
I want to pray.
Prepare water.
Kama una mgonjwa,
I want to pray if you have any sick person.
Pendeza.
naenda kumwombea huyo mgonjwa anapona.
I will pray for that sick person and they will be healed.
Nimemwona.
Masusukurukus.
Anapendeza. Nimemwona. Nimemwona.
Andaa maji.
Prepare water.
Anapendeza.
God bless you, Ignas.
Mungu akubariki Ignas.
The Lord give me your name. Your name is Ignas.
Wow.
Jina lako ni Ignas.
Jina lako ni Ignas.
Your name is Ignas.
Umetuma na pesa toka CRDB kaingia kwenye account yangu.
Your soul from CRDB towards my account.
Imekuja salio tu haija display name. I don't know whether you don't like it, but
It just came the amount, but not the name.
ukiona unatuma unafanya transaction ambayo haitaonyesha jina, basi ukishatuma hakikisha unatuma jina lako pia, hata kwa njia ya message, una copy message, unatuma jina lako pia ili uweze kuombewa pia.
After you do the transactions, make sure you send your name too, for that I may pray for you too.
But I thank God for the prophetic grace.
Namshukuru Mungu kwa ajili ya neema ya kinabii.
Ignas, I bless your finances.
Ignas, ninabariki uchumi wako.
Amen.
You will never run dry.
Amen.
Hautakaukiwa kwa jina la
In the name of Jesus.
Amen.
Yesu.
Your life will never run dry.
Maisha yako hayatakauka.
Amen.
Your life will never run dry.
Maisha yako hayatakauka.
Amen.
It shall never be a dry season in your life.
Hapatakuwa na kipindi cha
Amen.
It shall never be a dry season over your life.
ukame kwenye maisha yako.
Amen.
Hapatakuwa na kipindi cha ukame kwenye maisha yako.
God is going to open doors after doors after doors after doors after doors after doors.
Mungu anakwenda kufungua milango, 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 milango.
Amen.
In Jesus' mighty name.
Kwa jina la Yesu.
Amen.
In the name of Jesus.
Kwa jina la Yesu.
Amen.
My God. Listen. Mwache Yesu akujengee
Sikiliza. Let Jesus build for you
hicho anachotaka kukijenga.
what you want to build.
Na unaporuhusu zindiko la damu ya Yesu,
And as you
maana yake unamruhusu Yesu akujengee.
allow Jesus to construct for you.
Wewe ambaye uko mbali, haijalishi uko mbali kiasi gani,
You who you're very far, it doesn't matter how far you are.
hakikisha na wewe pia unapata zindiko la damu ya Yesu.
Make sure you also receive the fortification of blood of Jesus.
Agiza ndugu yako aje achukue.
Send your siblings.
Wiki inayokuja
The next week
ni wiki ya mwisho ya maombi.
is the last week of prayers.
Hakikisha una damu ya Yesu.
Make sure you have the blood of Jesus.
21 days of prayer imekuja na mengi.
Siku 21 za maombi has come with a lot.
Makusu pala mande. Andaa maji, naenda kumwombea kila mmoja anayenitazama.
Prepare water. I'm going to pray for everybody who is watching me.
Ningependa nipande lowest voice ya.
In Jesus' name.
Amen.
The sound, the sound. Makoko. Hello?
Hello.
Yes, unaitwa nani, napiga simu kutoka wapi?
Naitwa Darin, napiga simu kutoka Arusha.
Darini, karibu. Nataka Mungu akufanyie nini usiku wa leo?
Ninahitaji prophetic intervention.
Unahitaji prophetic intervention. Na ushafanya kazi kwenye taasisi yote inayohusisha mikopo?
Yeah. Ndiyo baba. Ay, asante Yesu.
Eh?
Nilishafanya baba.
Ulishafanya au bado unafanya?
Sijaacha ila taasisi ina problems.
Taasisi ina problem. Mungu anataka kuiondoa hiyo problem ya taasisi. The God of intervention.
Asante, asante Bwana Yesu.
Mungu wa kuingilia kati.
Makusu sapala mandelebele. Kwa sababu naona hii taasisi.
Ndiyo baba.
Umesema unaitwa Darin.
Darin.
I see letter P. I see letter R.
Petro is my
I, something like
Petro. Peter is my father's name.
Peter is your father's name. Petro, Peter.
Yes, yes, Petro, Peter.
Peter ni jina la baba yake.
I break that curses. Kila laana inayotoka upande wa Petro, upande wa Peter, ambayo inataka kuharibu familia yako.
Ninavunja kila laana.
Hiyo laana ya kufilisika, laana ya maisha mabaya, Yesu akakutenge nayo usiku wa leo kwa jina la Yesu.
I receive in Jesus Christ's name.
Kwa sababu ulikuwa unaenda vizuri, but I see something. I see something. Naona kuna hatari ya kufilisika.
Asante Bwana Yesu.
Naona kuna hatari ya kufilisika.
Namshukuru Bwana Yesu.
Mungu aingilie kati usifilisike.
Napokea kwa jina la Yesu Kristo.
Kwenye hii organization ilikuwa ya kwako. Wewe ulikuwa ni CEO.
Exactly.
Makusa palamande. Lebebe kospilanta. Lebe lebe bebe kospilanta. I even see the company. I even see the company. I enter the office in the company right now.
Yes, Father. Oh, thank you.
And the Lord is telling me the P that I was showing you is not Peter, but it's actual pride.
Yes. Exactly. Oh, thank you, Jesus Christ. It is Pride Tanzania. Oh,
It is pride.
yes, Father, you are right.
And I stand, oh my God. I stand in your office right now and I see the angel of destiny intervene in your company. Naona malaika wa hatima akiingia kwenye kampuni yako sasa hivi.
Ninaona malaika wa hatima anaingilia kwenye kampuni yako.
Anaondoa kufilisika, anaondoa loss.
He is eliminating bankruptcy.
In the name of Jesus.
Oh, I receive in Jesus Christ's name.
There is actual someone was doing witchcraft.
Kuna mtu alikuwa anafanya uchawi.
Oh, Lord.
Someone was doing witchcraft.
Kuna mtu alikuwa anafanya uchawi.
Jesus.
But I see the Lord God arising tonight and begin to fight for your company.
Lakini ninaona Mungu akiinuka usiku, anaanza kupigana kwa ajili ya kampuni
Oh yes.
Thank
If I
yako.
you, Jesus.
be a prophet of destiny,
Oh yes.
Kama mimi ni nabii wa hatima, itakuwa
it shall be no loss in the name of Jesus.
Amen.
hakuna kupotea.
Thank you, Jesus.
You're going to rise up financially.
Utakwenda kuinuka kiuchumi.
Thank you, Jesus.
I saw you and I saw a man giving you his back.
Ninakuona na ninamwona mwanaume anakupa mgongo.
Say again.
Na kuona wewe ukiwa umesimama na namuona kuna mwanaume mbele yako ni kama mpenzi au mume, lakini naona anakupa mgongo.
Yes.
Una watoto wangapi?
Okay. Na watoto wawili.
Baba watoto yuko wapi?
Yuko Dar es Salaam.
Kwa nini yuko Dar es Salaam au uko Arusha?
Yeah.
Eh?
Ndio baba.
Ndio. Hajasikia swali.
Kwa nini yuko Arusha? Wewe uko Arusha, yuko Dar es Salaam?
It's a long history.
Historia ndefu. Naona nakupa mgongo. Anyway, andika message. I want to give you a prophetic direction tonight.
Nataka nikupe directions za
Baba, nina kalamu na notebook tayari.
Eh?
Nina kalamu na notebook tayari nimeshachukua.
Yeah, andika message. Andika message kwenye WhatsApp.
WhatsApp, okay.
Yeah, kuna kitu nataka nikwambie very sensitive, siwezi kuambia online.
Sawa baba,
Yeah. But I see someone you never even expect is doing witchcraft in your, oh my God.
nitakuandikia.
Ninaona mtu usiyetegemea anafanya uchawi.
Yeyote anafanya uchawi kwenye familia yako, yeyote anafanya uchawi kwenye kampuni yako, yeyote anafanya uchawi.
Whosoever is witch in your family or your company, Mungu aingilie kati.
May the Lord intervene. Yeyote unanisikia kwenye radio Ebony FM, sauti ya Atma, unanitazama kwa njia yote unanitazama.
Whosoever you're listening to me through Ebony, Voice of Destiny, in any way that you're watching me,
Ikiwa kuna yeyote yuko responsible kwa magumu unayopitia, Bwana akaingilie kati usiku wa leo.
if anybody is responsible for the hardships that you're going, may God intervene tonight.
Bwana akapigane kwa ajili yako.
God fight for you.
Bwana akatete kwa ajili yako.
God speak for you.
Bwana akashindane kwa ajili yako.
God fight for you.
Bwana akaseme kwa ajili yako.
God speak for you.
Hautapigana, Bwana atapigana kwa ajili yako.
You will not fight, God will fight your battles.
Hautafungua kinywa, Mungu atafungua kinywa kwa niaba yako.
You will not raise your mouth, God will raise his mouth instead of you.
In the name of Jesus.
I receive
In the name of Jesus Christ.
Kwa jina la Yesu.
in the Christ's name.
In Jesus' name. Mungu akubariki.
May God bless you.
Darren, God bless you. Amen. Lebelekos palamande lebelekie aprakasas pelemende. Zibala babakos pilana. I see fire. I'm going to prophesy up to morning.
Ninaona moto. I will prophesy until morning.
Natabiri mpaka asubuhi.
Nitatabiri mpaka asubuhi.
Alafu naingia ibadani.
Then I'll enter in the service.
Mabakusa parakata kata kata kata. Zebelebebekos pilantra kasesepele. Ho! Yoyote unatazama sasa hivi.
Whosoever you're watching me right now, every darkness that is upon your life, let that darkness leave you in the name
Kila giza lililo kwenye maisha yako, hilo giza likuachie kwa jina la Yesu.
Amen.
Likuachie kwa jina la Yesu.
of Jesus. Leave you in the name of Jesus.
Amen.
Likuachie kwa jina la Yesu.
Leave you in the name of
Amen.
Be released.
Jesus. Release.
Amen.
Be released.
Amen.
Likuachie.
Be released.
Likuachie.
Amen.
Be released.
Likuachie.
Amen.
Listen.
Sikiliza.
Hautaelewa mpaka ume encounter Prophet Kiama.
You'll never understand
Oh yes.
Unaweza usiamini.
until you'll not believe.
Unaweza usielewe.
You'll not understand.
Oh yes.
Ila mpaka Mungu wangu akubane to pick another call.
Ngoja nijaribu kupokea simu nyingine.
Moyo wangu usi.
Usilie tena.
Hello? Hello?
Hello, shalom.
Shalom. Habari yako?
Ni nzuri Prophet.
Unaitwa nani? Unapiga simu kutoka wapi?
Naitwa Rehema Simeoni, napiga simu kutoka Sengerema, Mwanza.
Sengerema, Mwanza. Umesema unaitwa
Ndiyo. Rehema Simeoni.
Rehema Simeon.
Ndiyo.
Usiku wa leo unatamani nini kwenye usiku wa maombi na unabii?
Prophet, nilikuwa natamani usiku wa leo wale wote ninaowadai, manake na madeni ya muda mrefu, Mungu aingilie kati wanilipe.
Madeni, listen, watu wakulipe madeni.
Ndiyo.
Ukijumlisha jumlisha kwa kukadiria kwa haraka haraka unadai kama shilingi ngapi?
Prophet, inaweza ikafika kama milioni 30.
Nasafiri kwenye ulimwengu wa roho.
I travel.
Ndiyo Prophet.
Ninasimama
Ndiyo.
na kuona ukiwa umezungukwa na masufuria.
Ndiyo Prophet, nina biashara ya catering pia, ingawa ni mtumishi wa serikali.
Naona unazungukwa na masufuria, masufuria. Malaika wa Bwana anasema bariki haya masufuria, hii biashara ya chakula ikapate mpenyo.
Amina.
I speak favor in the name of Jesus.
Ninatamka kibali kwa jina la Yesu.
Jacqueline 89 umeandika milioni 5. Ndio unatoa sadaka milioni 5 au unafanyaje? Sikuelewi.
Kuna mtu namdai milioni 5 a point.
Listen, Yesu Kristo anakuponya, anasababisha madeni yako yaanze kulipwa.
Amina Prophet, napokea.
Receive grace in the name of Jesus.
Pokea neema kwa jina la Yesu.
Amen.
Pokea mpenyo kwa jina la Yesu.
Receive breakthrough.
Pokea mpenyo kwa jina la Yesu.
Amina.
Biashara yako ikainuke, ukalipwe madeni katika jina la Yesu.
Napokea.
Amen.
Amen. Amen, Prophet. Asante.
God bless you. Makusi paramande sesepele mende labia apakasos pele mende. Oh my God. Usiku wa leo natabiri kwa kila anayenisikia.
Tonight I'm prophesying to anybody who's listening to me.
Natabiri kwa kila anayenisikia.
I'm prophesying to anybody who's listening to you.
Wewe unasikia kupitia redio.
Are listening through the
Amen.
Natabiri mafanikio ya ghafla.
radio. I'm prophesying
Amen.
Natabiri ndoa ya ghafla.
Amen.
Ukainuliwe ghafla.
marriage. Let you be
Amen.
Uponywe ghafla.
Amen.
Ubarikiwe ghafla.
Amen.
Ubarikiwe ghafla.
Amen.
Uinuliwe ghafla.
Amen.
In the name of Jesus.
Kwa jina la Yesu.
Amen.
Urejeshwe pesa zako ghafla.
Let your money be restored
Amen.
Umiliki ghafla.
suddenly. Let you
Amen.
Pokea mpenyo kwenye kazi.
possess suddenly. Receive
Amen.
Pokea mpenyo ndoa.
breakthrough on your job.
Amen.
Breakthrough, marriage breakthrough.
Mpenyo biashara.
Amen.
Business breakthrough.
In the name of Jesus.
Kwa jina
Amen.
In the name of Jesus.
la Yesu. Kwa jina la Yesu.
Amen.
In the name of Jesus.
Kwa jina la Yesu.
Amen.
In the name of Jesus.
Kwa jina la Yesu.
Amen.
In the name of Jesus.
Kwa jina la Yesu.
Amen.
Receive wherever you are.
I receive.
Pokea popote ulipo.
Receive wherever you are.
I receive.
Pokea popote ulipo.
Receive wherever you are.
I receive.
Pokea popote ulipo.
Receive wherever you are.
I receive.
Pokea popote ulipo.
In the name of Jesus Christ.
Kwa jina la Yesu.
Amen.
Kwa napokea simu nyingine. Oh my God.
Let me pick up another phone call.
My God, my God. Hello? Unapiga simu kutoka wapi?
Shalom. Napiga simu, nipo Dodoma.
Unapiga simu kutoka Dodoma. Una nini usiku wa leo, usiku wa maombi na unabii?
Nipo kwa naomba uniombee, maana kila ninachotaka kukifanya hakiendi.
Changamka, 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 kaza sauti.
Kama yaani kila ninachotaka kukifanya hakiendi, kinakuwa tofauti. Nilikuwa naomba uniombee.
Usiku wa leo naibariki hatima yako, vitu vianze kwenda.
Amina.
Sema amina kwa nguvu Joyce.
Amina, amina.
Sema amina kwa nguvu Joyce.
Amina.
Au Joyce ni mtu mwingine?
Mimi jina langu.
Wewe ndio Joyce. I prophesy over your life.
Ndio.
Ninatabiri juu ya maisha yako.
Let your life begin to move forward.
Maisha yako yaanze kwenda mbele.
Maisha yako yaanze kwenda mbele kuanzia jioni ya leo. In the name of Jesus.
Kwa jina la Yesu.
In the name of Jesus.
Kwa jina
Amen.
In the name of Jesus.
la Yesu. Kwa jina la Yesu.
Amen.
Amina.
Chochote unafanya kina stuck.
Ndio.
Ushakuwa na mchumba ambaye ana connection na Kilimanjaro au Arusha?
Hapana.
Au wewe ndio ulikuwa Eh?
Ndio, ndio. Ndio. Ndio, ni alikuwa tu ni boyfriend basi.
Ilikuwa ni tukioship.
Ni boyfriend basi. Alikuwa ni mchawi.
Unajua kuna relationship, kuna situationship, kuna tukioship.
Ndio.
Ilikuwa relationship. Umeolewa?
Hapana.
Mwakani unaolewa?
Amina.
Ah, wewe hata ufly.
Amina.
Hata ufly, hata ufly. May the Lord bless you.
Amina.
Mungu akubariki.
Amina.
Chochote unaanza kufanya kianze kufanikiwe kwa jina la Yesu.
Amina, asante.
Amen. La babakos. P. Oh Jesus. Hello?
Halo.
Yes.
Shalom.
Shalom, unapiga simu kutoka wapi?
Napiga simu kutoka Nipotaki.
Unapiga simu kutoka Turkish.
Ndio baba.
Una nini usiku wa leo, usiku wa maombi na unabii?
Baba, nilikuwa naomba uniombee kuhusu hatima yangu kwa sababu kila nilikuwa najitahidi kufanya kitu vitu vinarudi nyuma.
Nikuombee kuhusu hatima yako.
Ndio baba. Na kuna kipindi nilikuwa nasali hapo nikasafiri.
Naiombea hatima. Kuna kipindi ulikuwa unasali hapa.
Ndio baba.
Kusali inabidi uendelee, hata kama uko mbali kusali lazima uendelee.
Ndio baba.
Kusali lazima uendelee, sawa?
Ndio baba. Amina.
Natamka baraka juu yako.
Amen.
Na jina linaanzia na herufi K, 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 K.
Mimi naitwa Mariam Bashir baba.
Mariam Bashir. Baba yako anaitwa nani?
Mkenga.
Eh?
Babangu anaitwa Bashiri, babu yangu Mkenga.
Kenga, Kenga.
Yeah, Mkenga ndio baba.
Nimeona K, K.
Hizi ni roho za upande wa kina Kenga zinavunjika usiku wa leo.
Ndiyo baba.
You begin to move forward in the name of Jesus.
Amen. Amen.
Utaanza kwenda mbele.
Amen. I receive.
Hautarudi nyumbani mikono mitupu.
Amen.
Hautarudi nyumbani empty handed.
Amen.
In the name of Jesus.
Amen.
Amen.
Biblia inasema utabarikiwa nyumbani, utabarikiwa ugenini.
You be blessed at home, you be blessed out.
Kama ambavyo Isaka alitajirika katika nchi ya ugenini, ukatajirike ugenini kwa jina la Yesu.
Amen.
Ukatajirike ugenini kwa jina la Yesu.
Amen.
Ukaheshimike ugenini kwa jina la Yesu. Ukainuliwe ugenini kwa jina la Yesu. Na yoyote unanitazama, upo ugenini, upo nje ya nchi, upo Amerika, uko kokote, upo ugenini, Bwana akustawisha ugenini kwa jina la Yesu.
Amen.
Receive.
Amen.
Receive.
Amen.
Possess house. Possess house.
Miliki nyumba, miliki nyumba, miliki pesa,
Possess money. Possess God.
Amen.
miliki dhahabu kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
In the name of Jesus. In the name of Jesus. Isaka alibarikiwa ugenini mpaka akasema wenyeji wakamwogope.
Isaac was blessed.
Wenyeji wakakuogope kwa jina la Yesu. In Jesus name.
I receive.
God bless you. God bless you. In Jesus name. Rebebekos pilanta lama kasos pila. Oh, nawapenda sana. Nawapenda sana.
I love you so much.
Nawapenda sana wote mnanitazama.
I love you all that you're watching me.
May the Lord bless you all.
Mungu awabariki wote.
May the Lord touch you. May the Lord elevate you.
Mungu awaguse, Mungu awainue.
I see people on Instagram, they are tired. So kama watu wanachoka, mimi ni nani niendelee kuwaombea watu waliochoka? Watu wanaotaka kulala ili wawahi ibadani. Mimi ni nani? Nimewaza sana. Mimi ni nani? Cameraman anasinzia. Mimi ni nani? Ngoja nikaombe mwenyewe. Kama unataka kutuma sadaka, Unique Posh.
If you want to sow your seed,
Mungu akubariki kwa kupin namba ya sadaka. God bless you. Oh my God. Huyu anaitwa Justina Amlani. God bless Justina Amlani Mwile.
Mungu akubariki Justina.
Oh, God bless you, my daughter. You're going higher.
Unakwenda juu.
You're going higher in Jesus' name.
Unakwenda juu kwa jina la Yesu.
Unaenda juu. Kina Gideon anaenda juu. Kina Angel anaenda juu. Ana Bwile unaenda juu. Lababakos pilanta. Libala mama koses pelemende. Libala kusi sapala mande. Huyu anaitwa Peter Morel. Peter Morel, Mungu akubariki kwa sadaka yako. Jacqueline Shilima, Mungu akubariki kwa sadaka yako. In the name of Jesus. Sioni Satin, Mungu akubariki. Sioni Satin, Mungu akubariki kwa sadaka yako. Sioni, I see turnaround also coming upon your life.
Amen.
Ninaona mgeuko kwenye maisha yako.
In next year, April, go and write April.
Mwakani mwezi wa 4
Amen.
I see people sitting for the meeting of your elevation in April next year.
ninaona watu wamekaa kwa ajili ya kuinuka kwako.
Amen.
This is a wonderful moment.
Hichi ni kipindi kizuri sana.
Kipindi kizuri.
It's a wonderful moment.
Ingawa inatakiwa kwenye maombi tupigie string. Rababakos. Zebebekos. May the Lord bless you.
Mungu akubariki.
Nawapenda sana. Kumbuka kuwa ibada.
I love you so much. Remember to come early in the service.
I'm so happy to be here.
Nina furaha sana kuwa.
Ninayo furaha sana kuwepo hapa kukuombea, kuomba na wewe.
I'm so happy to be here to pray for you and pray with you.
You are such an amazing person. Huyu anasema papa, naomba uniombee nipone maradhi ya sikio.
Wewe ni mtu wa ajabu sana.
Kesho.
Tomorrow,
Kesho kama uko Dar es Salaam, come. I will touch your ears.
here in Dar es Salaam, you may come and I will touch your ears.
You hear properly for the rest of your life.
Utasikia vizuri
May the Lord bless you all.
maisha yako yote. Mungu awabariki wote.
May the Lord keep you for this generation and generation to come.
Mungu awatunze kwenye hichi kizazi na vizazi vijavyo.
Na wabariki wote kwa nguvu ya Roho Mtakatifu.
I bless you all by the power of the Holy Spirit.
Tukutane ibadani kesho.
Let's meet in the tomorrow service.
Tomorrow is a service that you cannot afford to miss.
Oh yeah.
Tomorrow ni ibada.
Ni ibada ambayo huwezi kustahimili kuikosa.
It's a service that you won't settle to miss.
Huwezi ukastahimili. Come on. Take your water. Shika maji yako.
Hold your water.
I pray for your water wherever you are.
Oh yeah.
Ninaombea maji yako popote ulipo.
Naiunganisha maji na maji haya malaika.
Oh yeah.
I join that water with angelic water.
Naiunganisha na maji ya malaika.
Oh yeah.
In the name of Jesus.
Kwa jina la Yesu.
Listen. Kumbuka nilikwambia
Sikiliza.
Remember I told you, if you have a testimony, you send it through WhatsApp
Kama una ushuhuda unaotuma kwenye WhatsApp kwenye 0745 80 11.
0745 80 11 11.
Jirekodi video nzuri, nielezee shuhuda leo. Kama manyoka yamekufa, umeona nyoka zimekufa, paka zimekufa, panya zimekufa baada ya kutumia maji, piga video.
Record yourself a good video. If you saw snakes dying, any animals dying after using water, record a video.
Mama moja mtoto wake akatapika kitu kama jino la tembo, akatapika kamba imefungwa mara 8.
One woman, her child vomited.
Dada moja ametuma testimony yake, ametapika lundo la nywele.
Another woman vomited hair, a bundle of hair.
Mtu mmoja nilipokuwa naomba fibroids zimetoka nje.
One person I prayed for fibroids were out.
Media, for sure on Monday we need this testimony to be displayed. Makosopala depelebekos. Tuma nataka we understand Anna Cuthbert, I wish to talk to you. Yeah, I'm not like that. Niko kuongea na wanangu, sio kazi kuongea na wanangu.
I'm here to talk to my children.
A good father is connected for his children.
Baba mzuri ameunganika na wanawe.
So I'll talk to you. Lakini kwenye simu mtanisamee, simu ni nyingi sana, kwa hiyo mara nyingi siprefer.
Nitaongea na wewe. But I won't pick up calls.
Ukija kanisani utapata chance ya kuongea na mimi.
But when you come to church, you'll get a chance to talk to me.
Especially baada kama kesho kwenye ibada tatu, I'll have time to talk with few people.
Like the third service, I'll have time kuongea na nyie.
Natabiri sana kwa ibada tatu nitakuwa naongea na watu, praying to people.
I'll prophesy a lot. I'll be talking to people.
Unajua zindiko lazima watu wapate direction.
For
Especially kipindi hichi chote cha mwaka mpaka mwaka unaisha. It's a season to give people direction.
especially ni majira ya kuwapa watu.
Shika maji yako na haya maji naenda kuyaombea. Kama una maumivu, maumivu yanaenda kuachia.
I'll pray for this water. If you have any pain, the pain will leave you.
Lakini pia kama una uvimbe, uvimbe unaenda kukuachia.
If you have any tumor, the tumor will release you.
Uvimbe unaenda kukuachia. Uvimbe unaenda kukuachia.
The tumor will release you.
Kama una maumivu makali, wachawi wanakuja nyumbani, hawatakuja tena usiku wa leo.
If you have any pain, witches come to your house. They'll no longer come tonight.
Father, in the name of Jesus, neno lako linasema nikaona malaika wakiwa wanashuka kutoka mawinguni.
Baba, kwa jina la Yesu. Your word says, I saw angels. They were descending from heaven.
Walikuwa na amri ya kubadilisha maji kuwa damu.
They had a command to change water to be blood.
Tena walikuwa na mamlaka ya kufunga mbingu zisitoe mvua.
They had a command to close the heavens not to bring rain tonight.
Usiku wa leo, by the same grace, kwa neema ile ile, maji haya aliyoshika kabadilike kuwa maji ya malaika.
Kwa neema ile ile, by the same grace, may this water that they are holding change to be the blood of
In the name of Jesus. In the name of Jesus.
kwa jina la Yesu.
Amen.
Let that water be the water of destiny.
Maji hayo yakabadilike kuwa maji ya hatima.
Hayo maji yabadilike na kuwa maji ya hatma.
Amen.
Hatma yako unapokunywa hayo maji, hatima yako ikaponywe.
As you drink that water, let your
Amen.
Hatima yake ikaponywe.
destiny
Amen.
Mgonjwa akaponywe.
be healed.
Amen.
A sick person to be healed.
Kansa ikaishe.
Amen.
HIV iyeyuke.
Cancer,
Amen.
Amen.
Laana iyeyuke.
HIV,
Amen.
Amen.
Giza litoweke.
Amen.
Amen.
Nyumba yako ikafunguliwe kwa jina la Yesu.
let your house be delivered
Amen.
In the name of Jesus.
in the name of
Amen.
Wanaosubiri ufe wataona ukiishi.
Those who are waiting for you to die, they'll see you live.
Wanaosubiri ufilisike wataona ukitajirika.
Those who are waiting for you to go bankrupted,
Wanaosubiri uanguke wataona Bwana akikuinua.
those who are waiting for you to fall, they'll see Lord elevating you.
Bwana akakuinue kwa ajili ya hichi kizazi.
May God elevate you for this generation.
Bwana akubariki kwa ajili ya hichi kizazi.
May God bless you for this generation.
Kuna ukuta unavunjwa.
There is a wall that is broken.
Lakini Daudi akasema usiku wa leo sitavunja ukuta, bali nitaruka ukuta.
But David said, tonight I won't break the wall, but I will climb the wall.
Maana nikisema nivunje nitachelewa.
If I say I break, I will be late.
Kwa majira tuliopo, iwe ni ukuta wa madeni, iwe ni ukuta umekuzuia tangu mwaka umeanza, Bwana anakuvusha, unauruka jioni ya leo.
The season that we are, be it a wall of debts, be it a wall that stopped you from the beginning of the year. God is
Amen.
Unauruka jioni ya leo.
Amen.
climb the wall.
Hautavunja kama Yeriko.
Amen.
Unalipita juu ya hilo tatizo.
You will go through the problem.
Amen.
Ukapita juu ya tatizo.
Let you go through the problem.
Amen.
Pita juu ya umaskini.
Go over poverty,
Amen.
Pita juu ya madeni.
Amen.
over debt, over
Pita juu ya laana.
Amen.
curses, over
Pita juu ya laana.
Amen.
curses, over
Pita usiku leo.
Amen.
tonight, go over
Pita usiku leo.
Amen.
tonight.
In the name of Jesus.
In the name of Jesus.
Amen.
Receive wherever you are.
I receive.
Pokea popote ulipo.
Receive wherever you are.
I receive.
Pokea popote ulipo.
Receive wherever you are.
I receive.
Pokea popote ulipo.
Receive wherever you are.
I receive.
Pokea popote ulipo.
Receive wherever you are.
I receive.
Pokea popote ulipo.
Unapita juu ya madeni.
You're going over
Amen.
Pita juu ya madeni.
debt. You're going
Amen.
Pita juu ya magonjwa.
over debt. You're going over
Amen.
Pita juu ya ukuta.
disease.
Amen.
Over the wall.
Ukuta wa kansa.
Amen.
The wall of cancer.
Ukuta wa mateso.
Amen.
Ukuta wa uchawi.
The wall of witch.
Amen.
Ukakumbukwe na Bwana.
May God
Amen.
Bwana ukumbuke.
remember you. God
Amen.
Yesu akukumbuke.
remember you. Jesus
Amen.
Neema ikukumbuke.
remember you. May grace
Amen.
In the name of Jesus.
remember you. Kwa jina la Yesu.
Amen.
In the name of Jesus.
Kwa jina la Yesu.
Amen.
Nguvu ya aina yote ilikuwa imekushikilia kwa muda mrefu, usivuke ng'ambo ya pili.
Any power that has been holding you for a long time, not to
Usiku wa leo hiyo nguvu inakuachia.
Tonight,
Hiyo nguvu inakuachia.
Amen.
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 Ninakuombea usiku wa leo.
I'm praying for you tonight.
Hayo maji ya hatma yaachilie mpenyo wa pesa.
That water of destiny. Let it
Amen. Mpenyo wa pesa.
Financial Financial
Mpenyo wa pesa. In the name of Jesus.
Amen.
In the name of Jesus.
Amen.
Nataka unywe maji.
I want you to drink that water.
Kunywa mara saba na kunywa mara kwanza usema asante Yesu.
Drink the first time and say thank you, Jesus.
Yule dada ameota prophet anatapika gold.
That woman who was drunk prophet is vomiting gold.
Nasema utaokota gold. Kunywa mara kwanza.
I'm saying you will gold.
Amen. In the name of Jesus, sema asante Yesu.
Say thank you, Jesus.
Mara tatu utaona kitakachotokea.
Say
Kunywa mara pili. Usinywe kabla sijakwambia. Kunywa mara pili. Sema asante Yesu.
Say thank you, Jesus.
My God. Kunywa mara tatu. Sema asante Yesu.
Say thank you, Jesus.
Naamuru hayo maji yaanze kutembea tumboni mwako.
I command that water to start moving in your to move around your body.
Yatembee mwilini. Kama una kirusi, kama una uvimbe, huo uvimbe uwe flushed out.
If you have any virus, if you have any tumor, let that tumor be
Amen. Come out.
Toka nje.
Come out.
Toka nje.
Come out.
Toka nje.
Kama una uvimbe, huo uvimbe unautapika sasa hivi.
If you have any tumor, you'll vomit that tumor right now.
Kama una giza ndani yako, hilo giza unalitapika sasa hivi.
If you have any darkness inside, that darkness you're vomiting it.
Litapike kwa jina la Yesu.
Vomit it.
Tapika.
Vomit it.
Tapika.
Vomit it.
Tapika.
Vomit it.
Come out.
Toka nje.
Come out.
Toka nje.
Come out.
Toka nje.
Giza la kansa.
The darkness of cancer.
Giza la majini maaba.
The darkness of spiritual husbands.
Tapika. Tapika.
Vomit it.
Tapika.
Vomit it out.
Giza la kansa.
The darkness of cancer.
Giza la kansa.
The darkness of cancer.
Tapika.
Vomit it out.
Tapika.
Vomit it out.
Giza la kansa.
The darkness of cancer.
Giza la HIV.
The darkness of HIV.
Giza la majini maba.
Darkness of spiritual husbands.
Giza la uchanga wa kiroho.
The darkness of the finance and spirit.
Giza la upofu wa kiroho. Giza la kukataliwa. Tapika.
Vomit it.
Vomit out.
Vomit it.
Come out.
Out.
Come out.
Toka nje.
Come out.
Toka nje.
Giza la kupoza.
The paralysis darkness.
Giza la uchawi.
Witchcraft wherever you are.
Popote ulipo. Come out.
Toka nje.
Come out.
Toka nje.
Come out.
Toka nje.
Come out.
Toka nje.
Come out. In Jesus' name.
Toka nje. Kwa jina la Yesu.
Amen. In the name of Jesus.
Amen.
In the name of Jesus.
Amen.
In the name of Jesus.
Amen.
In the name of Jesus.
Amen.
In the name of Jesus.
Kwa jina la Yesu.
Kunywa mara nne.
Drink the fourth time.
Mimi napenda neema ya Yesu. Mimi napenda oh Baba. Kunywa mara nne. Namba 4 ni namba ya kimataifa.
Number 4 is a national number.
Namba 4 ni namba ya balance.
It's a number of balance.
Ndio maana una magari na matairi manne.
That's why you see a car has 4 tires.
Ikiwa na matairi manne maana yake balance.
It means balance.
Hatima yako inaenda kubalance kabla mwaka haujaisha.
Your destiny is going to balance before the end of the year.
Amen. Hatima yako inaenda kubalance kabla mwaka haujaisha.
Your destiny is going to balance before the end of the year.
Amen. Hiyo mara ya nne uliokunywa ni kwa ajili ya kukupa balance ya uchumi.
The first time that you've drunk is for you to give your balance, financial balance, relationship balance, financial balance, educational balance.
Amen. Balance ya mahusiano. Amen. Balance ya uchumi. Amen. Balance ya elimu. Amen. Balance in the name of Jesus. Amen.
Balance kwa jina la Yesu.
Receive balance. I receive.
Pokea balance.
Pokea balance. I receive.
Pokea uwiano.
Namba 4 ni namba inawakilisha international. Ndio maana tuna ya kimataifa, ndio maana tuna pande kuu nne za dunia.
Number 4 is an international number. That's why we have 4 corners of the world.
Ni namba ya kimataifa.
It's an international number.
Hatima yako itakuwa kimataifa.
Your destiny will be international.
You are not a local champion. You are a global champion.
Wewe sio mpiganaji wa, wewe ni mpiganaji wa kibingwa wa kiulimwengu.
Wewe sio mshindi wa ligi za mchangani. Wewe sio mshindi wa kijijini.
You're not a local champion.
Wewe ni mshindi wa kimataifa.
You're a global champion.
Dunia ikakujue.
Let the world know you.
Amen. Dunia ikakujue.
Let the world know you.
Amen. Biashara yako iende kimataifa.
Let your business go international.
Amen. In the name of Jesus.
Kwa jina la Yesu.
Amen. Be global.
Kuwa kimataifa.
Amen. Be global.
Kuwa kimataifa.
Amen. Be global.
Kuwa kimataifa.
Amen. You are breaking the line.
Amen.
You are breaking the line.
Unavunja mstari. Unavunja mstari.
You are breaking the line.
Unavunja mstari.
You are breaking the line.
Unavunja mstari.
Amen. You are breaking the line.
Unavunja mstari.
Amen. In Jesus' name.
Kwa jina la Yesu.
Amen. Kunywa mara tano.
Drink the fifth time.
Namba 5 ni namba ya neema.
Number 5 is the number of grace.
Kwa rehema za Bwana, ukurasa mpya wa neema unafunguliwa kwako.
With the mercy of God, a new open book of grace is opening to you.
Neema mpya inafunguliwa kwako.
New grace is open to you.
I see a new chapter of grace.
Ninaona ukurasa mpya wa neema.
Kurasa mpya wa neema.
A new chapter of grace.
Kurasa mpya wa neema.
A new chapter of grace.
Neema ya kipekee. May the Lord give you a unique grace.
Neema ya kipekee.
Amen.
Neema ya kipekee.
Amen.
Uncommon grace.
Unique grace.
Amen.
Neema isiyoonekana kokote.
Amen.
The grace that is not seen anywhere.
Neema isiyopatikana kokote.
The grace that is not available
Amen.
Uncommon grace.
anywhere.
Amen.
Neema isiyo ya kawaida.
Uncommon grace.
Neema ya kipekee.
Amen.
Uncommon grace.
Neema ya kipekee.
Amen.
Receive wherever you are.
I receive.
Pokea popote ulipo.
Mara sita.
Drink the sixth time.
Kunywa. Sema asante Yesu. Oh my God.
Say thank you, Jesus.
Mahitaji yote ya mwilini Yesu anakupa.
All the needs of the flesh, Jesus is giving you.
Namba 6 ni namba ya kibinadamu.
Number 6 is high human number.
Mahitaji yote ya kibinadamu Mungu anakupa.
All the human
Amen.
Mahitaji ya nyumba, mahitaji ya gari, mahitaji ya mwilini Yesu anakupatia.
needs, the needs of the house, the needs of the car, the needs of the flesh. God is
Amen.
Yesu anakupatia.
providing. God is providing.
Amen.
Yesu anakupatia.
God is providing.
Amen.
Yesu anakupatia.
God is providing.
Amen.
Kwa jina la Yesu.
In the name of Jesus.
Amen.
Namba 7 ni namba ya rest.
Number 7 ni namba ya mapumziko.
Unaenda kupumzika kuanzia usiku wa leo.
You're going to rest from tonight.
Receive a prophetic rest.
I receive.
Pokea mapumziko ya kinabii kwa jina la
In Jesus' name.
Amen.
Yesu.
God bless you. Imetosha.
It's enough.
Leo Bwana anataka tuombe hivyo tu.
Today, Jesus wants us to pray like that.
Hakuna mchawi wa kuingia nyumbani kwako.
There is no witch to enter in your
Amen.
Hakuna mganga wa kukuloga.
house. There is no witch doctor to
Amen.
Vibuyu
witch. Their bowls,
vyao vitapasuka.
they're going to be broken.
Mungu akubariki. Kumbuka kuwa ibada kesho.
Remember to come early in the service tomorrow.
Ndani ya nyumba ya hatima tuna furaha sana.
Inside the house of destiny, we are so happy.
Na kesho we have a big surprise.
And tomorrow, tuna surprise kubwa.
Familia yangu ya hatima, popote ulipo, hata kama uko mbali, make sure unajiconnect na ya maombi ya siku 21.
My destiny family, make sure you connect yourself.
Ndani yangu nasikia niombe mpaka mwaka unaisha.
I still feel like praying until the end of the year.
Yaani sijisikii kusimama ya maombi.
I do not feel like stopping these prayers.
So tutasikia Roho wa Mungu anasema nini baada ya ile siku ya 21.
We listen to the Holy Spirit.
But I feel continuing praying until the rapture.
Lakini najisikia kuendelea kuomba mpaka unyakuo.
Makosoko, kwa sababu mpenyo ambao ninauona kwenye haya maombi, shuhuda ambazo napokea sio shuhuda za kawaida.
Because a breakthrough that I see in these prayers, testimonies that I'm receiving are not ordinary.
Binafsi niseme, nitumie ushuhuda wako kwenye simu.
Personally, I should say, send me your testimony.
Niambie Prophet, Bwana Yesu amenifanyia hivi na hivi na hivi.
Tell me, Prophet, God has done me this.
Ushuhuda ni silaha. Mungu awabariki wote ambao wanaendelea kutuma sadaka zako.
May God bless you all who is still sowing your seeds.
Inaonyesha ni kiasi gani unampenda Yesu.
It shows how much you love Jesus.
Oh my God. God bless you.
Mungu akubariki.
God bless you. Hata nisipotaja jina lako, jina lako linajulikana mbinguni.
Even if I don't mention your name, your name is known.
In Jesus' mighty name, receive grace, protection.
Kwa jina la Yesu. Pokea neema. Ulinzi.
I love you all.
Ninawapenda wote.
Bye bye.
Bye, bye.
Amen.
Kingdom Embassy, Kingdom Embassy, Kingdom Embassy, Kingdom Embassy, Kingdom Embassy, Kingdom Embassy.
We serve the Lord who knows our destiny. His name is Yahweh. Alpha.
Kingdom Embassy,